Ndugu yangu Stanislaus Nyongo akifuatana na mjumbe wake Bwana Musa Sima, mheshimiwa. Karibuni sana. Makamu wa pili wa Rais wa Shirikisho la Mpira wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya ligi, kakaangu Steven Mguto, wakurugenzi wa Britam pamoja na Sanlam, wakurugenzi wa NBC, watendaji wakuu wa TFF na bodi ya ligi, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari ya asubuhi. Napenda kuwasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha hapa katika tukio hili muhimu la kihistoria kwa mpira wa nchi yetu. Lakini pia nishukuru serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake kwa kuweza kuweka mazingira ya sisi kuweza kufanya kitu kama hiki cha historia katika mpira wetu. Ni tukio kubwa la kihistoria kwa vile tunashuhudia kutiwa saini kwa makubaliano ya bima ya majanga, ajali na maisha kwa wachezaji na viongozi wa technical bench wa timu za ligi kuu. Ni mara ya kwanza kwa mdhamini mkuu wa ligi ambaye ni NBC kuja na mpango wa aina hii katika historia ya mpira wetu. Hii inadhihirisha tu kwamba sio mdhamini, ni mshirika, partner. Na kwa maono yangu mimi nadhani tutafanya makubwa zaidi. Lakini pia niwashukuru wakurugenzi wa Sanlam na Britam na Sanlam, bosi wangu rais wa CAF alinigusia akaniambia ana mkono wake hapa. Kwa hiyo nadhani pia haya mazungumzo yenu yatanipa na mimi heshima kwa bosi wangu, angalau kwamba natekeleza masuala ya mpira, lakini pia nimemgusa naye kibiashara. Asanteni sana. Ndugu zangu wa Britam na Sanlam, nadhani sio mara ya kwanza, tufungue mazungumzo, tuangalie tunaenda mbele zaidi kuhakikisha kwamba haya tunayofanya kwa wachezaji basi tuyafanye kwa jamii zetu ambazo zinahusika na mpira kwa pamoja, ili tuweze kuonyesha njia. Pia sidhani kama itakuwa ni mara ya kwanza na ya mwisho, tutakuja tena kukaa kwa masuala mengine zaidi. Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Bunge ambayo inahusika na mambo ya michezo, wewe kwa sehemu kubwa na mwenzako mliofuatana nao mnafahamu haya hata wakati, kwa sababu mlikuwa ni wenye viti wa mikoa. Mheshimiwa Stanislaus Nyongo alikuwa mwenyekiti wa mkoa wa Simiyu na Mheshimiwa Musa Sima alikuwa mwenyekiti wa mkoa wa Singida kwa mambo ya soka. Tumekaa nao zaidi ya miaka 4 kabla hawajakwenda kwa majukumu mengine na kuteuliwa kuwa mawaziri, lakini wamekuwa wanashirikiana na sisi kwa karibu sana. Nilivyowaambia kwamba tuna tukio kama hili, waliniambia lazima nao angalau wawepo washuhudie, na baadaye tutamkaribisha mmojawapo, hasa mwenyekiti, angalau waongee jambo dogo kidogo kwa haya ambayo yako leo. Tuna ratiba nyingine na wao, lakini tuliamua kwamba asubuhi tuwe nao hapa ili tuweze kufanya tukio hili la kihistoria, halafu tutaendelea na ratiba nyingine. Lakini pia wamekuwa ni wawakilishi wa wabunge wako hapa. Hili tukio tunalolifanya linaonyesha ligi yetu inazidi kuwa professional. Huwa nikizungumza saa nyingine ndugu zangu waandishi wa habari wananigonga gonga, lakini jamani, hivi leo hapa tumekaa tuna saini makubaliano yao ya maisha yao, Hatima yao ya ligi kuu, halafu mchezaji wa ligi kuu anaonekana kwenye ndondo. Sio ndondo ya Shafii peke yake, ndondo nyingine yoyote. Hatujakataa ndondo, lakini je, atakapokwenda kuumia kule kwenye ndondo, makubaliano yetu yanasemaje? Ndio maana kumeambiwa kuna elimu itatolewa ili iweze kusaidia tufahamu na jamii. Lakini waandishi wa habari mliokuwepo hapa, tunaomba kwanza, hebu muwe na changamoto, wenyewe mpeane changamoto kwamba hili swala sasa hivi tunavyoenda hivyo, una haja, tunahitaji ndondo, hatukatai ndondo nzuri inatusaidia na admit hilo, lakini tunaenda sasa huku basi Britam na Sanlam wale wanaoanzisha ndondo wakiwaita kule, heri inshallah, kwamba na nyinyi mmepanua biashara, lakini na sisi tumepanua wigo. Kwa hiyo angalau yachezwe mashindano ambayo yanatupa tija, lakini ambayo yanawalinda wachezaji kama ambavyo leo imetokea hapa. Tumekaa hapa, mkurugenzi wa NBC, rais wa TFF, Sanlam, waheshimiwa wabunge, tuko hapa. Ni vitu ambavyo mimi na hakika kabisa, na nadhani kuna wawakilishi pia wa vilabu vya ligi kuu wako hapa. Samanini mniwe radhi, lakini nafahamu kwamba mko hapa. Nimemwona ndugu yangu Masau Bwire kule nikamkumbuka kwamba wako hapa. Kwa hiyo jamani, tusaidiane hili. Mpango huu umefanikiwa na umefanikishwa na benki ambayo ndio mdhamini mkuu wa ligi kuu kupitia bodi ya ligi kuu, na uwepo wa mpango huu ni kuhakikisha kwamba malipo ya ada premiums zinalipika kwa urahisi. Tutadeduct at source kabla ya kwenda huko, ni vizuri zaidi. Tutapeleka return tuonyeshe kwamba kiasi hiki kimekatwa kwa ajili ya hili. Lakini pia tunajua wachezaji baadhi yao wana bima kutokana na bima za matibabu, kutokana na mishahara yao, na wanachangia kwenye mifuko ya kijamii. Tutakwenda mbali zaidi. Ila bima ni takwa la kikanuni ya ligi kuu. Kwa hiyo tutakwenda mbali zaidi kuhakikisha kwamba tunasimamia basi, kwa sababu tuna uhakika wa mishahara, ile mishahara inayopatikana basi nayo iende kwenye wachezaji wao na mifuko, waende wakachangie kwenye mifuko kule, ili ikiwezekana kila sehemu wao wamewekeza, hata wanapostaafu basi wanakuwa au kama kuna jambo lolote linatokea basi hamna wa kupoteza. Napenda kusisitiza kuwa huu si udhamini bali ni makubaliano kwa ajili ya ustawi wa wachezaji wetu na matechnical bench yao, ili washindane bila hofu, na wale watakaopata majanga basi iwepo fidia kwa ajili yao. Kwa hiyo tayari wachezaji wetu watacheza kwa amani. Watacheza kwa amani, lakini tutakuja tutaangalia, kumekuwa na changamoto pia nyingine za wachezaji saa nyingine wanaumia kwenye timu za taifa. Kuna haja ya kupeleka matibabu, wengine wanahitajika wakapata matibabu nje. Unakuta kunakuwa na kutupiana mpira kati ya TFF, baadaye sana TFF tunaingia tunaamua kugharimia kuwasafirisha wachezaji. Kwa hiyo pia tutakuja tuangalie katika vipengele hivyo kama anahitajika kwenda kupata matibabu nje. Lakini kwa sababu tumeshaanza, najua tutaendelea na mambo mengine makubwa. Nimalizie kwa kusema kuwa TFF itaendelea kushirikiana na wadau wake wote, akiwemo namba moja serikali na wadhamini na taasisi mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya mpira wa miguu nchini. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu atubariki.